Nini we kijana?
Ni huyu hapa mganga.
Wewe Zuchu.
Yesu!
Saidia kabisa kijana.
Siku moja tu mganga. Siku moja.
Kwambia kijana umeakanyaga.
Ni huyu hapa mganga.
Sesema marunde, sesema sesema marunde. Sesema marunde, sesema sesema marunde. Ai, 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 ai. Oi, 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 kijana kama wauni si wenyewe wauni dogo.
Yamenikuta mwenzenu, nimlilie nani? Ukubwa mbaya, mbaya, ukubwa mbaya, mbaya. Binadamu wana mambo, vijana wa ovyo wabaya, binadamu wabaya, wabaya. Yamenikuta mwenzenu, nimlilie nani? Ukubwa mbaya, mbaya, ukubwa mbaya, mbaya.
Mwanangu, na shida gani?
Mwanangu, mimi hapa nipo na shida.
Shida gani?
Mimi hapo nyuma hapo nyumba yangu ilikuwa yani sielewi, yani ilikuwa ina shida yani. Ndio ilikuwa silali. Sasa hapa nikamtafuta rafiki yangu, nikamwambia twende mganga. Umeona? Kweli nimeenda kwa mganga, nikapata dawa. Sasa ikawa shida kidogo malipo. Malipo kidogo ikawa shida kidogo. Sasa baada ya hapo yule mganga tena kaanza kunitokea mwanangu. Unaona? Kaanza kututokea yani anatutisha na tuambia sasa yani maana yake tukiona cha moto ila mimi naomba msaada wako.
Unajua jamaa, siku zote waganga sio watu wazuri.
Kweli eh?
Sio watu wazuri.
Yaani
unapoenda kwa mganga, mganga ndio mchawi mwenyewe.
Kweli hapa nimeamini hapa.
Sawa. Anaweza akakufanyia kitu ili uendelee kumfaidisha yeye.
Kweli.
Kwa mimi nja kukushauri mwanangu. Nenda kwa mchungaji. Kuna mchungaji mmoja yupo.
Eti
anaombea vizuri.
Yuko vizuri.
Yaani hayo matatizo yako yanaisha.
Basi
kama inawezekana, kama uko tayari lakini.
Mimi niko fresh.
Nimpigie simu basi.
Hamna shida, mimi niko
Kama atasema tumfuate, kama atatufuata hapa fresh.
Basi sawa, hamna fanya basi.
Unajua hayo matatizo yako hayo ni madogo sana hayo.
Au sio?
Ni madogo sana.
Fanya basi nione. Maana sasa ni hapa sielewi hapa.
Mchungaji. Ndio, wapi mchungaji? Wapi huko mchungaji ulipo? Kuna mtu ana matatizo hapa mchungaji. Alikuwa anahitaji kuombewa. Ndiyo. Ana matatizo makubwa sana. Hayo matatizo inabidi aje akuelezee mwenyewe. Inahitaji maombi ya Okay, sawa. Kwani mlete au unakuja mwenyewe? Unatukuta hapa hapa. Haya poa, haya poa. Basi ngoja tutulie hapa, tupo sehemu fulani hivi hapa.
Jirani na barabara ya lami hapa. Utatukuta tuko pembezoni hapa. Haya, poa poa. Sawa. Mwanangu mchungaji anakuja.
Ah, basi sawa.
Kwa hiyo tutulie hapa tumsubirie.
Basi kwa anakuja hapa.
Hapa hapa. Show inaishia hapa hapa.
Haya, hamna shida.
Mimi namkubali jamaa yule.
Kwa mimi nitashukuru sana.
Namkubali sana.
Kwa mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Haya poa mwanangu.
Haya, hamna no.
Ngoja tumsubirie. Sawa.
Kubwa mbaya. Mbaya. Kubwa mbaya.
Yaani jamaa wala hata usijali rafiki yangu.
Mambo yatakaa fresh kabisa.
Yaani sasa hivi anaisha.
Basi sawa.
Wewe unaenda kwa waganga unasumbua tu hela zako na wewe.
Habari, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, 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 amina.
Karibu mchungaji.
Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina.
Kijana, umeshashushwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Kijana unaonekana kweli ana matatizo. Kijana una matatizo sana.
Matatizo sana.
Ila kwa Bwana Yesu hakuna kinachoshindikana. Lakini mkono mtupu haulambwi. Ndio huyu kijana mwenyewe.
Kweli.
Ndio.
Sawa sawa sawa. Kwa Bwana Yesu hakuna kinachoshindikana, japokuwa nilikuwa mitaani kwenye mizunguko mizunguko kama hizi, lakini hamna kinachoshindikana, kila kitu kitakaa sawa. Si ndio?
Ah, sawa.
Amejipangaje? Amejipangaje yule bwana?
Huyu tatoa hela na wewe.
Shilingi ngapi? Ametoa shilingi ngapi? Amekupa hela?
Hajanipa. Sasa
Sasa 30 yule kwanza alikuwa na hela. Sasa yule alikuwa na hela kabisa, yule unamwachaje wewe?
mwanangu, ngoja tumfate, tutampiga hapo hapo.
Hebu sikiza sasa. Wewe akitoa 30, 10,000 ya kwako, 20 ya kwangu. Sasa akitoa chini ya hapo, hapo tutaangaliana sasa.
Kivipi kivipi labda?
Tutaangaliana japokuwa umenipa mchongo, lakini tutakuangalia. Sasa wewe mtu atoe 10,000, 20,000, shilingi ngapi, mimi nakupa shilingi ngapi?
Unajua siku nyingine sitakuita kwenye mchongo.
Eh bwana, sikiliza bwana. Wewe sikia.
Ndio.
Twende kwa ule bwana. Mimi kitachopatikana nitakuangalia kwa jicho lingine.
Ndio.
Umenisikia? Kijana, kila kitu kitakaa sawa. Umenisikia?
Ah,
Kila kitu kitakaa sawa kabisa.
hamna shida.
Sasa tuanze maombi. Na imani ungetoa kofia yako kidogo ili tuanze maombi kijana. Sawa sawa. Nikiwa tuanze maombi. Baba, katika jina la Yesu. Baba uliye hai, Baba unayotazama kiumbe chako hiki, Baba kinateseka, katika jina la Yesu. Baba nenda ukatoe mapepo yote yanayomsumbua huyu bwana. Baba naomba ukasimame naye. Baba naomba ukamnyoshee mikono ya baraka katika jina la Yesu.
Amina.
Baba naomba ushinde.
Amen.
Katika jina la Yesu Baba mapepo yashinde.
Amen.
Katika jina la Yesu mapepo yashinde.
Amen.
Bwana atakuponya kijana, umeokolewa, sema amina.
Amen. Amena. Amena.
Baba tunaomba pesa, sadaka, sadaka zote za kwako.
Mwanangu, hii hela hii mwanangu.
Yeye hela kitu gani?
Mwanangu.
Baba alokupa mchongo nani? Alokuja kukuombea ni nani? Mchungaji wako nani?
Wewe.
Ni mimi baba. Basi haina shida baba.
Mwanangu, najua hiyo hela.
Shida ni nini?
Aliyekupa mchongo nani?
Haya sikiliza. Haya kamata. Baba asante.
Baba, buku mbili.
Baba nini tena? Nini hela inakutosha?
Buku mbili.
Inakutosha hiyo.
Wewe siku nyingine sikupi mchongo. Baba vipi?
Ah, safi kabisa.
Najua matatizo yameshaisha rafiki yangu, si?
Yameisha kabisa.
Yameshaisha kabisa.
Basi sawa.
Ndio.
Ila sasa ya maana saa hizi mchungaji akikuombea unatoa hela.
Ndio. Mwanangu, si unajua kanisani, hata kanisani kwenyewe ukienda lazima utoe sadaka ndio upate nini? Maombezi.
Ah, basi sawa, pamoja sana.
Ndiyo baba.
Pamoja sana.
Lakini umeshapona.
Na hamna shida. Kwa matatizo yameisha kabisa.
Yameshaisha.
Hamna shida.
Sasa mimi natembea hivyo baba.
Hamna noma.
Tutawasiliana.
Ngoja nitulie tulie hapa sharisha alafu.
Ndiyo.
Hamna shida.
Hamna shida baba.
Haya, poa.
Sawa.